Almuhim, kwa hiyo Allah ana majina. Sasa kuna kanuni zinazohusiana na majina hayo. Tunaelewana mashehe, hasatan kwa wale ambao ni wageni, karibuni. Na cha kuhimiza kabla tujaendelea na darsa, ili uweze kuelewa vizuri, hakikisha unafululiza hizi darsa, yaani unaziambatanisha, unasikiliza darsa zote, utaweza kuelewa vizuri ikiwa utakamilisha masomo yote. Tukamoja, kwa sababu yapo maelezo ambayo kadiri anavyosogea atakuwa analeta maelezo ya ziada zaidi ambayo huenda usiadiriki katika kipindi kilichopita. Kwa hiyo ili uweze kupata kufungukiwa zaidi ni wewe kuhudhuria na kusoma mpaka mwisho. Mbele huko kuna challenge za kiakili kuhusiana na hao wanaopinga sifa za Allah na majina yake. Tukamoja. Kwa hiyo tujitahidi kuhudhuria na kufuatilia darsa. Tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika hilo. Awalan, kabla hatujaingia katika kusoma kitabu moja kwa moja, mtunzi wa kitabu tumesema ni Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Walau tumfahamu shekhe kwa uchache, tumfahamu Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen alayhi rahmatullah. Sheikh Ubaid ibn Abdullah ibn Suleiman Al-Jabiri, Allah mraham, yeye alisherehesha kitabu chake, kitabu hiki cha Sheikh Muhammad ibn Saleh Al-Uthaymeen. Katika kufafanua na kusherehesha alimwelezea Sheikh. Kwa hiyo na sisi tutachukua sehemu ya tarjama yake aliyokuwa amemwelezea Sheikh, ndiyo tutaenda nayo. Jina lake na nasabu yake, anaitwa Abu Abdillah Muhammad ibn Saleh ibn Muhammad ibn Uthaymeen Al-Wuhaibi At-Tamimi, Al-Wuhaibi At-Tamimi. Kuzaliwa kwake, alizaliwa katika mji wa Unaiza, mji wa Unaiza ni moja katika miji ya Qasim katika nchi ya Saudi Arabia, mwaka 1347, 1347 Hijiria, siku ya tarehe 27 ndani ya mwezi wa Ramadhani, na akawa amekulia katika familia iliyokuwa imeshikamana na dini na yenye msimamo katika dini. Ama utafutaji wake wa elimu, alisoma mwanzo wa kusoma kwake alisoma kwa babu yake mzaa mama yake ambaye ni Sheikh Abdurrahman ibn Suleiman Al-Damigh, Allah marham. Akasoma kwake yeye Qur'ani na kuhifadhi katika udongo wake. Kisha baada ya hapo akafunga safari ya kuweza kuanza kutafuta elimu nyingine. Baada ya hapo akaanza kujifunza khati, uandishi, walhisab na hesabu, maana mambo yanayohusiana na hesabu. Akasoma kujifunza kuandika fununi al-adab Na fani zinazohusiana na adabu, maana masala ya lugha, kaanza kusoma vile vile fununi al-adab. Wakana Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah qad utiya dhakaan fi sighari, alikuwa Sheikh Allah mraham ameruzukiwa na Allah uelevu wa hali ya juu katika udogo, tangu udogoni mwake, wa himmatin aliya, na himma ya hali ya juu katika usomaji na utafutaji wa elimu. Akawa amesongamana na wanachuoni katika safari zao, katika vikao vyao, akiwa ni mwenye kusuhubiana nao katika kusoma. Miongoni mwa walimu hao aliyosuhubiana nao ni Alsheikh Al-Allamah Al-Faqih Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Alisoma kwa Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di mwenye tafsiri Tafsirul Quran Al-Karim, na ndo tafsiri ambayo ni mukhtasar. Ukienda katika marakizi nyingi za kisalaf ndio tafsiri inayotumika kufundisha darasani, kwa sababu ndio tafsiri iliyokuwa ni fupi yenye mujalladi mmoja. Tafsiri ya Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di alladhi aqama, ambaye shekhe katika ile shule yake aliyokuwa anafundisha alikuwa amewateua wanafunzi wawili ambao walikuwa wanamsaidia katika kusomesha, ambao ni Ali As-Salih na Sheikh Muhammad ibn Abdul Aziz Al-Mitwa. Sheikh Ibn Uthaymeen alipofika katika markazi ya Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di alikutana na hao wanafunzi wakongwe wa Sheikh Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di, akawa amesoma kwao vitabu mbalimbali, miongoni mwao ni Mukhtasaru al-Aqidati al-Wasitiyya na Minhaji as-Salikina fil Fiqh, ambavyo vitabu hivyo ni vya shekhe mwenyewe Abdurrahman Nasir As-Sa'di. Akasoma vile vile Al-Ajurumiyya, akasoma vile vile Al-Alfiya ya Ibn Malik fi Nahwi was-Sarfi. Kisha akaanza kulazimiana na shekhe. Baada ya hapo, bimaana akaanza kukaa katika darsa za shekhe mwenyewe Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Kisha baada ya kuwa amekaa kwa shekhe muda mrefu, ikafunguliwa jamia. Baada ya kufunguliwa jamia, shekhe akataka kutoka pale kwenda katika hiyo jamia, akawashauri wale walimu wake waliokuwa katika markazi ya shekhe. Baada ya hapo, akaenda kumwomba idhni Sheikh Abdurrahman Saadi, akafunga safari ya kwenda katika mji wa Riyadh litalabi ilmi, kwa ajili ya kutafuta elimu, baada ya kuwa kimefunguliwa chuo cha elimu katika mji wa Riyadh mwaka 1372 Hijiria, na akaingia chuoni mwaka huo akasoma kulia wa takharaja fiha, na kuhitimu katika kitengo cha sheria. Baada ya kuwa amehitimu na muda ukawa umesogea, Sheikh Abdurrahman Saidi ambaye ni mwalimu wake na shekhe wake akawa amefariki mwaka 1376, na yakatoka mapendekezo kwa baadhi ya viongozi ni nani atakayesimamia msikiti wa shekhe. Baadhi ya mashekhe wakawa wamechaguliwa kusimamia, isipokuwa hawakuchukua muda mrefu kukaa pale, wengine wakawa wamehama na kuondoka. Baadaye ndakawa amechaguliwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah kuwa imamu katika Almasjid Al-Kabir, na hapo akawa ameanza majukumu yake ya kusimamisha durus Na mawaidha na khutba, akiwa amechukua nafasi ya shekhe wake Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'di. Kisha baadaye mufti wa Mamlakatu al-Arabia as-Saudia akawa amempendekeza yeye awe kadhi. Katika kipindi hicho mufti alikuwa ni Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, akawa amemwomba sana asimamie jukumu hilo, na akawa ametoa maagizo ya kuainishwa yeye awe ndo kiongozi wa mahkama sharia fil Ahsa, katika maeneo ya Ahsa. Fatalaba minhu al-i'fa, akawa shekhe amemwomba ampe udhuru katika hilo kwamba hatoweza. Wa baada murajaatin wa ittisalatin samaha bi'ifai min mansib al-qada. Kwa shekhe hakutaka cheo hicho, shekhe hakutaka cheo hicho cha kuwa kadhi, na kumwomba sana mufti akamwambia, mimi hicho cheo sikihitaji, na akatuma barua nyingi na kuwatuma watu wengi. Baada ya kumrejea mara nyingi, shekhe akawa amesikiliza ombi lake na kuambia wamwache na wasiendelee kulazimisha jambo hilo la yeye kuendelea kusimamia jambo hilo au kuingia katika jambo hilo la kusimamia ukadhi. Na shekhe amesoma kwa wanachuoni wengi, miongoni mwao ni Abdurrahman bin Nasir Saidi kama nilivyotangulia kusema, na ndiye aliyelazimiana naye kwa muda mrefu kuliko walimu wengine, na kwa shekhe ndipo alipochukua fani zake nyingi katika masomo yake ya dini ya Allah. Lakini vile vile katika mashekhe ni Abdul Aziz bin Abdullah ibn Baz, amesoma kwake yeye katika mji wa Riyadh baada ya kuwa amehama kwa shekhe kule, akaja kujiunga na chuo kikuu cha Riyadh na akasoma kwake yeye Sahihu al-Bukhari na baadhi ya risala mbalimbali za Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah na baadhi ya vitabu vya fiqh. Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah amenukuliwa akisema kuhusu Sheikh Ibn Baz, anasema laqad ta'athartu bi-Sheikh Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah min jihati al-inayati bil hadith, anasema niliathirika na Sheikh Abdul Aziz ibn Baz Allah mrehim katika kwa vitu vingi, lakini hasa hasa min jihati al-inayati bil hadith, katika upande wa yeye kutilia umuhimu sana katika upande wa nini, wa hadithi. Kwa hiyo niliathirika na tabia ya shekhe ya kutilia umuhimu sana sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi. Bimaana shekhe alikuwa akisikia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam havuki wala hawezi kufanya jambo lolote kinyume na maelekezo na mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema taathartu bihi min jihati al-akhlaqi aidha, na nikaathirika na shekhe katika upande wa tabia. Bimaana Sheikh Ibn Baz alikuwa ni mathalul a'la, ni mfano wa juu katika tabia njema, wa basti nafsihi linnas, na kukunjua nafsi yake kwa watu. Sheikh alikuwa anapenda atembelewe na watu, kija mtu huwezi kujikuta shekhe yupo katika tabaka la juu akiwabagua watu, kwa anakaa nao, ajalisha ametoka wapi, kikutana na wanafunzi, anaenda nao nyumbani, wanakula, wanazungumza, wanacheka. Kwa hiyo hakuhisi ule ushekhe wake ukamfanya kumpambanua baina yake na wanafunzi wake au watu waliokuwa chini yake kidaraja. Lakini miongoni mwa mashekhe aliyosoma kwake kwao ni Ash-Sheikh al-Usuli al-Mufassir al-Lughawi, shekhe mwenye fani ya usuli, mfasiri wa Qur'an, mbobezi katika lugha, Muhammad Al-Amin.